Hali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo ikiwa ni Desemba 30 siku ya Jumatatu asubuhi, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania, kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tunaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi kwenye habari kubwa zopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema mke mume walivyokufa ajali ya walimu Nyasa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi, inasema mke na mume walivyokufa kwenye ajali ya walimu Nyasa, huku habari picha ikionyesha gari likiwa limeteketea kwa moto likiwa limebeba walimu wanne, lakini mke na mume wote wateketea kwa moto. Lakini kuna habari inasema radi ya ua watano wa familia moja. Ni wapi? Ni habari hii ukurasa wa 3 huko Mbeya, inasema radi ya ua watano wa familia moja. Lakini Lipumba amvaa Samia hali ya siasa nchini. Huyo ni Profesa Ibrahim Lipumba amvaa Samia hali ya siasa nchini. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa pili. Na mwaka 2024 waacha huzuni usafiri wa anga. Mwaka 2024 waacha huzuni usafiri wa anga. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 5 kwenye gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na habari inasema wimbi la udukuzi mtandao wa WhatsApp. Huo ni ukuaji wa matukio ya udukuliwa kwa akaunti ya mitandao yaongezeka, wadukuzi watumia fursa hiyo kutapeli, kudhalilisha wahusika, na TCRA yatoa angalizo. Lakini wataalamu watoa mbinu kujilinda. Hiyo ni wimbi la udukuzi mtandao wa WhatsApp. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi ukurasa wa mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Mwananchi, tuangazie kwenye gazeti lako la Habari Leo lenye linaanza na habari kubwa inayosema Askofu Ruwaichi aitaka jamii kujenga familia kwa njia ya ndoa. Huyo ni Askofu Ruwaichi aitaka jamii kujenga familia kwa njia ya ndoa. Lakini ndege ya anguka ya ua watu 179. Hiyo ni habari kurasa 18 inasema ndege ya anguka ya ua watu 179. Radi ya teketeza watano wa familia moja, ya jeruhi watano. Hiyo ni radi ya teketeza watu wa familia moja, lakini pia ya jeruhi watu watano. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 7 kwenye gazeti lako la Habari Leo ukurasa za ndani. Na chekeche zinazotoa malezi matatani. Hizo ni chekechea zinazotoa malezi matatani. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini watu 15 mbaroni kwa magunia ya tumbaku ya bilioni 1.4. Watu 15 mbaroni kwa magunia ya tumbaku ya bilioni 1.4. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 7. Huku ukurasa wa 3 kuna habari inasema Ulega ataka uharaka miradi ya ujenzi wa Dar es Salaam. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 inasema Ulega ataka uharaka wa miradi ya ujenzi Dar es Salaam. Na Dr. Mwinyi ahimiza amani uchaguzi mkuu 2025. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini habari kubwa kwenye gazeti la Habari Leo ni ndege ya anguka ya ua watu 179. Huo ni msiba mzito, ni habari inaendelea ukurasa wa 18. Na tukiachana gazeti lako la Habari Leo, tuangazie kwenye gazeti lako la Majira lenye ni habari kubwa inayosema tembo wavamia mashamba na makazi. Hiyo ni habari ukurasa wa pili, ni tembo wavamia mashamba na makazi. Na mfanyabiashara adaiwa kumbaka binti wa miaka 12. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 inasema mfanyabiashara adaiwa kumbaka binti wa miaka 12. Huku ukurasa wa 10 inasema tusikubali wa Tanzania waache nyuma vita mabadiliko ya tabia ya nchi. Samia andika historia matunda ya utalii 2024 hadi Agosti 2025. Hadi Agosti 2024 Tanzania ilivunja rekodi ya kimataifa ya zaidi ya watalii milioni 2. Mapato ya utalii ya paa nchini yatoa tuzo mbalimbali za kimataifa. Na wasanii wazidi kuiminika JKCI ofa ya Rais Dr. Samia. Radi ya ua watano kujeruhi wafugaji. Na RPC Ruvuma aeleza mwanzo mwisho ajali ilivyoteketeza 6. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira ukurasa wa mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado habari kubwa ni ajali ya ndege ilivyoua watu huko Korea Kusini. Hiyo ni ajali kubwa ya ndege kuua watu wengi huko Korea Kusini. Na tukiachana na gazeti lako la Majira, tuangazie kwenye gazeti lako la Uhuru lenye habari kubwa inayosema Mufti Zuberi, Askofu Kilaini wasisitiza mambo matatu. Mufti Zuberi na Askofu Kilaini wasisitiza mambo matatu. Na Chatanda amshika mkono mjane vipande 12 nyama ya swala. Chatanda amshika mkono mjane vipande 12 vya nyama ya swala. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uhuru ukurasa wa mbele.
Na Abdullah, miradi inalenga kuwanufaisha wananchi, huku Spika Tulia atoa maagizo uhamiaji. Hiyo ni habari ukurasa wa 10 kwenye gazeti lako la Uhuru kwenye kurasa za mbele. Lakini bado kuna habari kubwa inayosema magunia bilioni 1.4 yawaweka matatani watu 15. Aliyepiga picha ajali ya Prado achefua polisi. Aliyepiga picha ajali ya Prado achefua jeshi la polisi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uhuru kurasa za mbele. Na kwenye Zanzibar Leo kuna habari kubwa inayosema Othmani mahakama kielelezo cha utoaji wa haki, na Dr. Mwinyi viongozi wana majibu kuhubiri amani. Viongozi wana wajibu kuhubiri amani, serikali kufikisha huduma ya maeneo yote. Huyo ni Mkuya asema. Waziri mkuu wa zamani wa India afariki dunia. Hiyo ni habari kubwa kimataifa inasema waziri mkuu wa zamani wa India afariki dunia, na ujenzi wa barabara utaimarika maendeleo. Huyo ni Hemedi. Na mji mkongwe ulindwe kwa maslahi ya Zanzibar. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo inasema mji mkongwe ulindwe kwa maslahi ya Zanzibar. Lakini bado kwenye gazeti la Zanzibar Leo kuna habari inayosema Dr. Mwinyi aagiza wanafunzi wenye sifa wapewe mikopo, na safari za treni za rejea Sudani. Othmani ahimiza utumiaji fursa ya uwekezaji, na huku serikali kuongeza kasi ya maendeleo kwa mwananchi. La kanisa la mpongeza Dr. Samia. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo ukurasa wa mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana na gazeti la Zanzibar Leo kwenye kurasa za mbele, tuangazie sasa kwenye magazeti na tuangazie sasa kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza. Lina habari inayosema kiongozi wa Chadema akamatwa kwa tuhuma za mauaji ya mkulima. Kiongozi wa Chadema akamatwa kwa tuhuma za mauaji ya mkulima. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania. Na MV Serengeti ilivyozama kidogo kidogo. Hiyo ni MV Serengeti huko mkoani Mwanza ilivyozama ikiwa imetia nanga, ikizama kidogo kidogo. Lakini Tashiko wafafanua sababu za hali hiyo. Mavunde atoa mfano kwa viongozi kutembelea gerezani. Huyo ni Mavunde atoa mfano kwa viongozi kutembelea gerezani. Na Zanzibar bado inajengwa kurahisisha huduma. Zanzibar bado inajengwa kurahisisha huduma. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana na magazeti kwenye kurasa za mbele, sasa tuangazie kwenye michezo na burudani. Tunaanza na gazeti lako la Habari Leo lenye linaandika Fountain Gate ya mfuta kazi kocha. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Habari Leo baada ya kupokea kichapo cha goli 5. Fountain Gate ya mfuta kazi kocha. Lakini Bozi Boziana twanga pepeta jukwaa moja kwa mwaka mpya, na Yanga yafunga mwaka kwa goli 5-0 dhidi ya Fountain Gate. Na kocha mkuu wa Simba Sport Club Fadlu awapa 5 nyota Simba. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo kurasa za michezo. Na kwenye gazeti la Majira kuna habari inayosema Simba yamaliza mzunguko kwa kwanza ikiwa kileleni, Yanga yazidi kuinyemelea Simba. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Majira kurasa za michezo. Na kwenye gazeti lako la michezo, gazeti la Mwanaspoti lenye habari kubwa inayosema semeni tena. Hao ni Yanga Africa sema semeni tena, Yanga yafunga mwaka, Pacome afunika kibabe. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Lakini kocha wa Simba Fadlu tulieni Mpanzu atawashangaza, aitaja Yanga akionya wachezaji. Lakini kocha Morocco Samatta bado muhimu. Huyo ni kocha Morocco asema Samatta bado ni muhimu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti kwenye kurasa za mbele. Lakini habari picha ikiwa imemuonesha Pacome Zouzoua akiwa na Clement Mzize wakiwa wana shangwe kubwa baada ya kuifunga Fountain Gate goli 5-0. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Na kwenye gazeti la Uhuru kwa michezo linaandika Yanga yamfukuzisha kocha kazi. Yanga yamfukuzisha kazi kocha Fountain Gate. Lakini Coastal KMC ngoma ngumu. Coastal na KMC ngoma ngumu. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Uhuru kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Zanzibar Leo kwenye michezo linaandika Maxime asema Dodoma Jiji bado. Huyu ni kocha Maxime asema Dodoma Jiji bado. Na Yanga ya izawadia Fountain Gate 5G. Ni mnara kusimama Yanga dhidi ya Fountain Gate 5G. Benchi la ufundi Fountain Gate la timuliwa.
Hiyo ni habari kubwa kabisa, inasema benchi la ufundi la Fountain Gate na kocha mkuu watimuliwa baada ya kupigwa goli 5 na Yanga. Lakini bodi ya ligi ya mruhusu kocha Yanga. Hiyo ni habari inasema bodi ya ligi ya mruhusu kocha wa Yanga. Na Kagoma Kibu wasifu kiwango cha Singida Big Stars. Hiyo ni habari kubwa inapatikana kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti ya Sport kwenye michezo inaandika Ramovic ubabe ubabe sasa ni 5G. Lakini Fadu haikuwa kazi nyepesi. Kocha mkuu wa Azam Tausi afurahia kiwango cha Azam FC. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Sport kurasa za michezo. Lakini bado kuna habari inayosema kimataifa, anasema Alexander Arnold afikia uamuzi Liverpool. Hilo gazeti la Sport anasema Alexander Arnold afikia uamuzi wa Liverpool, na soka amtia Saka amtia hofu Arteta. Lakini kwenye Taifa Tanzania kuna gazeti letu linasema kwenye michezo, gusa achia twende kwao ya mng'oa kocha Fountain Gate. Hiyo ni gusa achia twende kwao. Lakini Simba kuikabili Sfaxien bila mashabiki Januari 5. Bodi ya ligi kuu ya muonya vikali Jemedari Saidi. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti ya Taifa Tanzania kwenye kurasa za michezo ndio inafungia usomaji wetu wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Leo ni kuwapongeza wananchi kwa goli 5-0 dhidi ya Fountain Gate. Kwaherini na asanteni kwa usikilizaji mwema. Asubuhi njema.